Afadhali ya wale mashujaa kidogo walitugeagea tabu. Simba juu tarehe 8 ndo kabisa
Itakuwa balaa.
itakuwa kama tunachukua mazoezi tu, na ndo ilivyo hivyo, na wakae wajue hivyo ndivyo ilivyo.
Kumbe
Itakuwa kama tunachukua mazoezi tu kwao. Afadhali mashujaa kidogo walitusumbua. Simba weupe, Simba weupe haswa kwa Yanga. Tena wepesi wenyewe afadhali atabua za Simba. Wewe unamjua Ahmed Ally anaiponza Simba kilimilimi.
Ahmed Ally ndo anaiponza kilimilimi.
Wewe Ahmed Ally, wewe msemaji kweli, lakini tafuta ya kusema, usiwaseme Yanga. Yanga huwawezi Ahmed Ally, huwezi, unawaponza hao watu. Hata kama tulikuwa hatutaki kukaa tusimame, unatufanya tukae. Ya nini twende tukakae chini tuharibu mikeka yetu bwana? We nyamaza. Sasa we unaposema sema, ndio maana na sababu wakati mwingine tunafikia hatua ya kukunjua mikeka tukae chini. Unaona?
Fanya mambo yenu.
Sasa tukikaa chini kwako balaa, na sisi wakati mwingine hatuna lengo hilo la kushusha balaa. Sasa we mzee mwenzetu kweli tuwe tunakupiga matano. Sisi ilikuwa wakukupiga labda moja mawili kwa kukuheshimu wewe mzee mwenzetu. Ahmed Ally, mdomo wako ndo yale. Sasa tunapiga matano, na safari hii ya tarehe 8 tutakukung'uta kama sio manane saba, na wewe utaona. Kasomo tungewasomesha bure tena bure. Hivi jamani, nyinyi mafanikio, hebu tupeni siri ya mafanikio. Wakakaa chini wakaambiwa, lakini wanajifanya wanajua, na ndio maana wanaharibikiwa. Kuna watu wanatoka nje ya nchi, nje ya nchi, wanakuja wanavuka mipaka kuja Dar es Salaam, wanakuja Tanzania kuwafata Yanga Afrika, kuja kutafuta ushauri, kuja kujifunza, kuja tena timu kubwa kubwa. Vyele gani wewe Simba? We Simba kiburi tu, na kiburi chako ndio kitakuweka hapo ulipo, huchomoki. Utapigwa tu wewe, mwisho wa siku utakuja kusema mimi naonewa, kumbe unajionea wenyewe. Unajua, nikwambie kitu, Waarabu wana msemo mmoja, wanasema hivi, man dhalaba nafsa ma yabqa.
Muhimu kumbe.
Maana yake vitakosekana vipi? Kwa kipepeo hakipiti kitu, kila kitu kipo hapa. Unaona eh? Maana yake unajipiga wewe mwenyewe halafu unalia, kinakuliza nini?
Ule ubaya ubwela unawarudia.
Unawarudia. Sasa ule ubaya ubwela mwisho utakuja kuwa ubwege, ubaya ubwege ule.
Kumbe
Utakuwa ubaya ubwege. Sisi Yanga tuko pale pale, na ndio maana tukawa na mbiu inayosema mbele daima, nyuma mwiko.
Tutazame mchezo wa tarehe 27 mnacheza dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza. Ule uwanja mna historia nao, lakini kila matokeo unao katika ule uwanja umeupata, na kuna kipindi mliutumia kama ligi kuu, mnaenda tena kucheza katika michuano ya kimataifa pia. Nakumbuka mliwahi kucheza ule uwanja, mnaujua. Mmejipangaje kuwakabili Pamba Jiji, au ndo mechi ishaisha nyinyi mnafikiria tarehe 8?
Kuisha mechi imekwisha. Mwanza sisi nyumbani, na kule Mwanza hatumuoni mpinzani. Kwanza Mwanza sisi hatuna mpinzani katika nchi hii ya Tanzania, sio Mwanza, nchi hii nchi ya Tanzania hakuna sehemu yoyote nathubutu kusema tukasema kwamba kuna mpinzani. Hebu chukulia mfano Kigoma, Simba wamekwenda wamecheza dakika 90, wameongezwa dakika karibu 9, sijui 10, sijui ngapi. Jasho linawatoka, ulimi pima tena, kwa mapenzi ya refa kuwasaidia, ndo wakaja wakapata lile goli moja, ili mradi kwa tabu na mashaka, na kila mtu kaona, kila mtu shahidi, na Simba wenyewe hilo wanathibitisha kwa sababu limewakuta. Yanga Afrika wameingia pale. Hiyo nataka nikuthibitishie kwamba sisi hatuna mpinzani katika nchi hii mahala popote. Kenda kule Yanga huko anacheka, huko anacheka, huko anatafuna tango. Maana pale juu majukwani wengine walikuwa na matango pale.
Bwana.
Shughuli imeisha.
Wengine walikuwa na mihogo ya kutafuna ile ya hamu. Kwa kuwa hawana wasiwasi, wanaburudika tu na vitu vya hamu hamu na wanapata burudiko kuangalia mpira. Umechezwa mpira standard, utasema sio wale mashujaa waliowasumbua Simba. Sasa wale Simba wanasema mbona sisi walitusumbua, kwa nini? Wanajiuliza. Hawataki katika kujiuliza kwao kwa nini, hawataki kujua kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu mzuri, ina kocha, wachezaji wepesi, wanakwenda golini, wanajua namna ya kushambulia, wanatafuta ushindi na wanapata. Tumejipigia kule sisi matano, tunachukua tunarudi. Hatuna hata jasho, hakuna hata mchezaji aliyewahi kutoka jasho. Magoli matano ndani ya dakika 90, zimeongezwa dakika 3. Wana magoli matano na hakuna mchezaji aliyeloa jasho kwa kuonekana akafanya kazi kubwa. Wepesi tu. Basi afadhali ya wale mashujaa kidogo walitugeagea tabu. Simba juu tarehe 8 ndo kabisa
Itakuwa balaa.
itakuwa kama tunachukua mazoezi tu.
Kumbe
Na ndo ilivyo hivyo, na wakae wajue hivyo ndivyo ilivyo. Itakuwa kama tunachukua mazoezi tu kwao. Afadhali mashujaa kidogo walitusumbua. Simba weupe. Simba weupe haswa kwa Yanga. Tena wepesi wenyewe afadhali atabua kuliko Simba. Simba wepesi. Simba yule unajua anayeiponza Simba wewe unamjua? Ahmed Ally.
Ahmed Ally ndo anaiponza Kilimilimi.
Anaiponza Simba. Kilimilimi wewe Ahmed Ally, wewe msemaji kweli, lakini tafuta ya kusema. Usiwaseme Yanga, Yanga huwawezi Ahmed Ally, huwezi. Unawaponza hao watu. Hata kama tulikuwa hatutaki kukaa tusimame, unatufanya tukae. Ya nini twende tukakae chini tuharibu mikeka yetu bwana? We nyamaza. Sasa we unaposema sema, ndio maana na sababu wakati mwingine tunafikia hatua ya kukunjua mikeka tukae chini. Unaona?
Fanya mambo yenu.
Sasa tukikaa chini kwako balaa, na sisi wakati mwingine hatuna lengo hilo la kushusha balaa. Sasa we mzee mwenzetu kweli tuwe tunakupiga matano. Sisi ilikuwa wa kukupiga labda moja mawili kwa kukuheshimu wewe mzee mwenzetu. Ahmed Ally mdomo wako ndo yale sasa. Tunapiga matano, na safari hii ya tarehe 8 tutakukung'uta kama sio manane 7, na wewe utaona. Hatukuachi kwa sababu ya ujeuri wako. Unajua unapotaka kupigana na mtoto mdogo anapokujia sikubali, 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 akikukaribia basi mkung'ute mikofi vizuri, aliye aondoke. Lakini ukisema ninacheza naye, kama umendonyoa kidogo unakimbia pale huku unacheka cheka, akikukamata kuna sehemu anaweza akakukamata huyo akawa haachii, ndo utabakia sasa unatapatapa. We mtoto we, achia unaniumiza. We mtoto we, achia unaniumiza. Wakati huo kesha kupatia. Sasa ndo Simba. Simba nyinyi watoto wadogo kwa Yanga, njoni kwa heshima, njoni kwa ufahamu kwamba tunakwenda kucheza na bingwa wa nchi.
Kabisa.
Hivi huwezi kujiuliza tunatumia ufundi wa aina gani katika kuwachezesha wachezaji wetu? Tunatumia information gani katika kuwa coaching wachezaji wetu? Tunatumia kocha wa aina gani ambaye anaweza kuchezesha namna kama ile mpira? Sisi hatuchukui kocha hovyo hovyo ili mradi kocha. Sisi tunachukua kocha mwenye uweledi. Na ndio maana unakuta toka alivyoondoka yule Dini, amekuja kocha mwingine, amefukuzwa yule alioondoka. Kaja kocha mwingine kakaa miezi miwili. Kaja kocha huyu tuliokuwa naye hakujapungua chochote, kwa sababu tunajua namna ya kuchagua makocha. Tunajua huyu anaweza kuchezesha, ndo anakaa pale. Anaambiwa taja mshahara wako unaoutaka. Sisi tunachotaka ushindi na ubingwa. Anakwambia basi mtanipa kiasi fulani na ubingwa utapatikana. Ingia kazini. Anaingia kazini na kazi inaonekana. Sasa sisi tuuachie ubingwa, tumwachie Simba, tutaanzaje kwanza?
Kabisa mwezi kumwachia.
Hatuwezi kumwachia. Na wala usijidanganye Simba kusema kwamba mimi nitachukua ubingwa. Usijidanganye. Si tunakwambia usijidanganye. Tumenyamaza kimya, tunakusikiliza maneno yako, lakini usijidanganye. Na kama Ukiwa unajenga hilo tumaini, tutaliondoa tumaini hilo tarehe 8. Basi
Ongea na mashabiki zako kumalizia, mzee Kipepeo, nikuache upumzike. Mashabiki zako wamekwambia una hakika kitu ambacho unakiongea itakuwa hivyo, sio unavimba afu baadaye unakuja kubadilika.
nachoongea kwanza, sina mashaka nalo ninalolizungumza. La pili, najiamini kwa kuaminishwa. Kinachoniaminisha kwanza, na uongozi mzuri, na uongozi bora, na uongozi wenye uweledi, na uongozi imara, na uongozi unaojua. Cha tatu kinachonipa mimi jeuri ya kuweza kusema ninachoweza kusema, umoja. Umoja. Umoja wa taswimu, yani ni umoja tu. Shikamaneni na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na Yanga Afrika kuna umoja. Na umoja hata Mwenyezi Mungu ameuzungumzia kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja katika kamba moja, na kamba hiyo ya Mwenyezi. Mwenye kamba ni Mwenyezi Mungu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anasema shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane, maana yake msikosane. Umoja tunao, hatuna mifarakano Yanga Afrika. Tufanye kazi ya mpira. Mpira ni furaha, mpira ni sherehe, mpira ni raha. Lakini kadhalika tushikamane katika kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo muumba wa nchi na ardhi, na tuyafuate yale Mungu anayoyapenda. Tatu, tufanye ibada kwa dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tusingekuja hapa duniani kwa ajili ya kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anasema kwamba hatukuwaumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu. Kwa hiyo nawakumbusha wapenzi, wanachama, Waislamu kwa ujumla, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimsahau tukapweteka katika michezo tu. Wallahi Mwenyezi Mungu ataridhika na yale tunayoyataka tunapomuomba Mungu atatukubalia, kwa sababu ametuahidi. Anasema ad'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawajibu nyie. Sasa sisi kazi yetu kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Tunataka simba tumkungute saba, Mungu anasema chukueni. Basi simba anakungutwa, hatoki. Sasa Mungu anaweza akaahidi neno alafu asilitimize. Ad'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawajibu. Majibu yake si ndo hayo, 7 8 simba anakufa. Na wakati huo huo tunakwenda tunafanya ibada, tunamjua. Wakati wa ibada. Unajua hata kule Unguja mimi bwana nawapenda sana. Kwa sababu gani unajua? Unguja mpira unaanza baada ya magharibi. Watu wameshaswali magharibi, wamemaliza. Wanakaa wanakwambia mpira utaanza tena saa 2:30, wakati huo isha watu wameshaswali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumempa haki inayotakiwa aliyoitaka kwetu sisi tuifanye, tushafanya. Kilichobakia starehe. Starehe ni burudiko la mpira, ndio watu wanateremka uwanjani kwenda kucheza. Hakuna tatizo juu ya hilo. Sasa umeniuliza kwamba je, unawaambia mashabiki na wanachama wenzako nini juu ya mchezo wa tarehe 8? Moja, nimekwambia najiamini, uongozi upo, uongozi imara. Pili, nimekwambia mshikamano upo, na nawasihi na kuwaambia wanachama wapenzi na wakereketwa wa Yanga, tudumishe amani yetu, tudumishe upendo wetu, tudumishe umoja wetu. Wamesema waliosema kwamba umoja ni nguvu, Utengano ni udhaifu. Baada ya hapo tunapokwenda, kwanza mpira ni maandalizi. Mpira ni maandalizi. Kama unavyoona bunduki, kama unaingia polini, uisafishe kwanza, halafu uangalie risasi inakaa vizuri, unatoa. Maana yake ndo unaiandaa bunduki. Unapokwenda akikutokea mbogo, ukiweka begani ikiwaka anguke. Sio tena uende kule kwanza ndo uende ukaichukulie. Vitani hakuchukuliwi mazoezi bwana. Mazoezi yanachukuliwa huku kambini, ukiingia vitani kazi inakuwa moja tu. Kadhalika wana Yanga tujipange. Wana Yanga tujue mbele yetu kuna mchezo, na mchezo huo Yanga na Simba. Kwa hiyo kila mwenye section yake akae mahala pake, afanye yake. Kocha afanye kazi ya kucoaching, viongozi waiangalie kambi ya wachezaji, wawaangalie wachezaji kiafya, wawaangalie wachezaji kikula, chakula, waangalie wachezaji muda wa kupumzika mzuri. Unaona eh? Hii ni kazi yao. Benchi la ufundi lishughulikie mambo yao ya ufundi, na Mungu atawatangulia inshallah.
Inshallah. Hayo ni maneno ya mzee Kipepeo akimaliza kwa ujumbe mrefu zaidi na kuwatakia watu sio mnashangilia tu mpira, lakini mkumbuke kwa swala la ibada, lakini akisisitiza kwamba kila mtu mwenye sekta yake hiyo siku hakae tayari kwa Yanga katika kufanya vizuri tarehe 8. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini utaacha komenti yako kama ilivyokuwa utaratibu wetu na tutakuja kuifanyia kazi na tutakuja kuijibu. Mzee Kipepeo, unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama top0_tz pale Instagram, lakini Facebook tunapatikana kama Triggerboy TZ. Utaweza kupata habari na kupata fupi fupi za habari ambazo ameongea mzee Kipepeo. Be updated. Asante mzee.
Asante sana.